Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya kaswida, burudani za kaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za kaswida tunazifichua.
Chief Media.
The station with the best, best, best music.
Best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Almadrasatul Mujahidin wakieleza kifo cha Rasuli.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale, hapa na pale.
Waumini walipopewa taarifa, wakakimbia mpaka nyumbani kwa Mtume.
Chief Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za kaswida. Masuala ya kaswida yote yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachokujia kila siku ya Jumamosi, kinapeperushwa na studio za Chief Media, kinakupa habari ambazo ulizokuwa huzijui na kukuburudisha. Studio za Chief Media na kipindi cha Hapa na Pale ni kwa ajili yenu.
Waumini
Ni ule wakati sasa wa kumwambia mwenzio na kumwambia kipindi cha Hapa na Pale kimekwishaanza. Ni nyinyi kukaa kando na kujua kipi kitakachojiri ama kipi kitakachoongelewa kwenye kipindi cha Hapa na Pale siku hii ya leo.
Waumini walipofika nyumbani mwa Bi Aisha alipolazwa Rasuli.
Leo ikiwa ni sambamba na tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2024, mnapeperushiwa kipindi hichi na studio za Chief Media. Mko na mtangazaji wenu ambaye anakuleteni burudani kama kawaida, na mtangazaji wenu si mwingine ni yule yule ambaye mko naye siku zote, anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Walijawa na huzuni mkubwa, machozi ya waumini yalibubujika.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Waumini walipothibitisha kufa kwa Rasuli, walijawa na huzuni mkubwa, machozi ya waumini yalibubujika.
Na ukizungumzia burudani za kaswida, hapa ndiyo uwanja wake kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Na kibwagizo unachosikia ni kibwagizo kinachoenda kwa jina la Kifo cha Mtume kutoka Almadrasatul Mujahidin.
Chief Media.
Swahaba Abubakari alisimama mimbarini kwa Mtume na kuambia watu. Swahaba Abubakari alisimama mimbarini kwa Mtume na kuambia watu. Enyi watu, alokuwa mwabudu Mtume, Mtume amefariki, na anayemwabudu Mola, Mola hafi, yeye yu hai, yu hai milele. Enyi watu, alokuwa mwabudu Mtume, Mtume amefariki, na anayemwabudu Mola, Mola hafi, yeye yu hai, yu hai milele.
Shukran sana Almadrasatul Mujahidin na kibwagizo chenu hicho kilichoburudisha watu kwenye kipindi chenu pendwa cha hapa na pale, kibwagizo hicho kinachoenda kwa jina la Kifo cha Mtume. Na imani wapenzi wa kipindi cha hapa na pale mliweza kuwasikiliza Almadrasatul Mujahidin.
Nahnu Almadrasatul Mujahidin tahta dhamana Marwani Juma.
Tukisalia huko huko 255 ambapo ni nchini Tanzania, tunamkaribisha ndugu yetu ambaye anajulikana kwa jina la Ukhti Dida. Ukhti Dida anatujia na kibwagizo moto moto ambacho kinachoenda kwa jina la Mshikamano Mzuri. Tumsikilize Ukhti Dida.
Chief Media.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Mshikamano mzuri wa maswahaba ulijengwa na akili ya wetu Habiba, ndio mja mashuhuri kwa yake nasaba, mhande tuna amri kumsifu Habiba. Mshikamano mzuri wa maswahaba ulijengwa na akili ya wetu Habiba, ndio mja mashuhuri kwa yake nasaba, mhande tuna amri kumsifu Habiba. Iliongoza vizuri dini Islama, aloileta Rasuli katumwa na Jalla, miongozo mashuhuri
Ukitaka kuburudika kupitia burudani zote za Qaswida, basi usiende mbali, kaa karibu na Chief Media kwenye kipindi hiki cha hapa na pale, utapata burudani zote.
Mashuhuri kwa yake nasaba, Mhande tuna amri kumsifu Habiba. Mshikamano mzuri wao masahaba, ulijengwa na akili ya wetu Habiba, ndio mja mashuhuri kwa yake nasaba. Mhande tuna amri kumsifu Habiba. Mwisho wasema Swahili hakivunji chawa, kidole kiso cha pili, hizi ni methali. Haya yote ya Rasuli yametumilika, ni sifa na desturi zake msifika. Mwisho wasema Swahili hakivunji chawa, kidole kiso cha pili, hizi ni methali. Haya yote ya Rasuli yametumilika, ni sifa na desturi zake msifika. Twajivunia kwa kweli kuja
Kibwagizo hichi kiwaende mafanzi wote wa kipindi hiki cha hapa na pale wanaopatikana kote dunia nzima na hususan kwenye ukanda wa East Africa ambapo ni Burundi, Rwanda, Congo, Tanzania, Kenya, Uganda.
Mhande tuna amri kumsifu Habiba. Mshikamano mzuri wao masahaba, ulijengwa na akili ya wetu Habiba, ndio mja mashuhuri kwa yake nasaba. Mhande tuna amri kumsifu Habiba.
Kipindi chenu pendwa hichi cha hapa na pale kinachokujia kila siku ya Ijumaa Mossi mida kama hii, na mtangazaji wenu si mwingine ni Abu Chief Juma. Kipindi hichi kinapeperushwa kutoka studio za Chief Media.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Sifa wetu nabia, habibi asona shaka twajivunia, twamswalia habibi wetu nabia, wetu sisi si dhihaka kumsifia, bali kwetu ni sharafa kumswalia, twamswalia habibi wetu nabia, kwa nini tusimsifu tumwanabia, roho zetu ni nadhifu kumswalia, twamswalia habibi wetu nabia, mara moja kwa maelfu twakirimiwa pale tunapomtaja na kumswalia, twamswalia habibi wetu nabia, sifa zake nyingi refu Muhammadia, wala haziishi katu tukichambua, twamswalia habibi wetu nabia, leo hii zamu yetu wana Mhande, kwa pamoja twamsifu tena kwa shangwe.
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Shukran sana Ukhti Dida na kibwagizo chako hicho kilichoenda kwa jina la Mshikamano Mzuri. Ni kibwagizo ambacho kilichobeba ujumbe mzito na wafanzi wa kipindi cha hapa na pale, na imani mliweza kuburudika na kibwagizo hicho cha Ukhti Dida, ambapo ni msanii ambaye watu wengi wanatamani kuwa wanamsikiliza muda wote.
Habibi wetu nabia, maisha kadha mifumo ya kidunia na mafunzo yake ya moto yatumia, twamswalia habibi wetu nabia, mwisho kwake kwa karimu twaelekea, Mhande izidi dumu
Pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo kwenye kipindi hiki cha hapa na pale. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 69 198 063, kwa Kifaransa ni +257 69 198 063.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Ikiwa ni kazi, ikiwa ni ujumbe, usijali ndugu yangu, tutaupata hapa na tutaupeperushia, ama kazi yako tutaipeperusha hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha hapa na pale.
Almadrasat Alhudhud.
الهدى.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
Bismillahi raufu na kutukuza lako jina ya Ilahi mtukufu. Furaha ni sufusufu twawapongeza, ndoa ibada halisi zingatia.
Leo siku ya harusi ndugu zetu wamebaini, siku yenu imewadia, sote tunafurahia. Leo siku ya harusi ndugu zetu wamebaini, siku yenu imewadia, sote twafurahia.
Na habari tuliyonayo mezani ni habari ambayo inawahusu wanakaswaida wa nchini Burundi. Kiongozi wa Almunawara Makamba ambaye anajulikana kwa jina la Nurzaji Mugisha. Nurzaji Mugisha mwenyewe aliweza kujifungia pingu za maisha hiyo siku ya jana, ikiwa ni sambamba na tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunasema Nurzaji Mugisha, hongera sana kwa kuingia kwenye hatua nyingine ambayo ni hatua ya nikah, ambapo wanakaswaida wengi wa nchini Burundi tunajuana ya kuwa wengi hawajaweza kufunga pingu za maisha. Tunasema hongera sana bwana Nurzaji.
Siku yenu imewadia, sote twafurahia.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
Wazazi wa pande mbili washerekea, ndoa yenu ya halali twafurahia. Jipambe kila jioni kwa mumeo, macho yawe laini zingatia.
Leo siku ya harusi ndugu zetu wamebaini, siku yenu imewadia, sote tunafurahia. Leo siku ya harusi ndugu zetu wamebaini, siku yenu imewadia, sote twafurahia.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
Baraka wamiminie wapendane, wasije wakaachana ya Ilahi. Waepushie hasadi ya manani, nyoyo kuziunganisha wasitengane.
Wametimiza nikaha, Mola awajaze neema, waepushie na shari maovu kutoyasema. Wametimiza nikaha.
Na habari ya pili tuliyonayo mezani hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha hapa na pale ni habari inayomzungumzia dada yetu ambaye anajulikana kwa jina la Ukhti Fatma kutoka Nuru Muhammad. Naye pia siku ya jana ikiwa ni sambamba na tarehe 20 mwezi Desemba mwaka 2024, naye pia aliweza kujifungia pingu zake za maisha hiyo siku ya jana. Tunasema wanakaswaida kwa ujumla, hii siku ya jana, hiyo siku ya jana ilikuwa ni siku yenu ya pongezi, ilikuwa ni siku yenu ya shangwe, ilikuwa ni siku ya Pirika pirika zote, maana ni siku ambayo mliweza kuiwakilisha vyema tasnia ya kaswida. Mmoja kaoa na mwingine kaolewa. Tunasema kheri na baraka ziwe juu yenu.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
Harusi wetu wawili wazuri,
Shangwe na vigelegele wamependeza.
The station with the best, best, best music.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Almadrasatul Firdaus wakishirikiana na Nuuru
Best music.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Salaam na An-Nur Islam.
Harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia, harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia, harusi yoyo imetimia, ni harusi tulokuwa tukingojea, furaha yoyo imeenea kwa wale waliojaliwa kuhudhuria. Sherehe hiyo isokifani mwajionea, ni ya maharusi wawili walofunga ndoa. Twaombea kwa Rahmani Mola jalia, ndoa ya hao wawili ipate tulia. Harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia, harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia.
Furaha furaha leo
Mnasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha hapa na pale ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Kumbuka ya kwamba Chief Media ipo kwa ajili yenu na Chief Media hii ndiyo inayepeperusha kipindi hichi. Msisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili muwe update kwa wakati wote.
Leo shangwe wafurahia, ndugu zake mama harusi washangilia. Shangwe leo shangwe wafurahia, ndugu zake baba harusi washangilia.
Chief Media.
Harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia, harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia.
Mimi Suzinge kutoka Mfirdausi, nimefurahi kutimu harusi, na waombea kwa Mola Kudusi, awaepushe na yote mikosi, pia chuki, fitna na nuksi, na huyo maluni Ibilisi asipate hata moja nafasi kuiharibu yenu ndoa.
Harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia, harusi yoyo imetimia, harusi yo leo imewadia. Harusi harusi jambo la kheri, harusi harusi sunna ya Rasuli, harusi harusi iliyo nzuri, harusi harusi ya hawa wawili.
The station with the best, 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 best music. Best music.
I love the music.
Best music.
Unasikiliza ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachopeperushwa na studio za Chief Media. Ni kipindi ambacho kinachokupa fursa wewe ambaye ni fanzi wa Qaswida, kinakuburudisha na kukupa update ambazo ulikuwa huzijui. Kipindi hichi pia unaweza kukipata kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia pale YouTube utakikuta, Facebook pia. Tunarahisisha kwa wengine kukirusha kwenye makundi mbalimbali kwenye mtandao wa WhatsApp.
Furaha hii ya ndoa, Zuena kaolewa, na leo afurahia, mume anajipatia, anaolewa Zuena, tena tunashangilia, amependeza Zuena, ana rangi kama ua. Furaha leo furaha, furaha leo furaha, furaha leo furaha, furaha leo furaha. Shangwe isona kifani ya wanaokuoana, familia zote mbili leo zimo furahani, shangilieni jamani, wawili kufunga ndoa.
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tarehe 21 mwezi Desemba mwaka 2024. Niweze tu kusema shukrani zangu za dhati kwa wote walioweza kutega sikio na kufuatilia kipindi hiki cha Hapa na Pale. Niweze kumuona ndugu yangu Ibrahim akiwa pale nchini Belgium na ndugu yangu Control anayepatikana pale nchini Swiss. Niweze kusema shukrani kwa kuweza kunipa moyo na kunipa maoni na kutega sikio kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Zuena kumpata mume, familia twafurahia, dada Zuena kuolewa.
Na kama ilivyo desturi na mila za kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale, hatuwachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: na nini kuvaa mkanda wakati suruali yenyewe inafika kwenye mapaja? Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.